Kwamba sisi tumezama ndani ya Yesu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama bado, basi bado tuko nje. Jambo la tatu ni nguvu ya kijana. Kwa nini tubatizwe na Roho Mtakatifu? Sababu ni nguvu ya kijana. Ni kweli Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao za mwili. Lakini Biblia hiyo inamkamilisha kijana kwa kusema kwamba ili wewe kijana ukamilike na nguvu zako za mwili, lazima ujae na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya kijana. Roho Mtakatifu ni uwezo wa kijana. Kijana bila Roho Mtakatifu hana nguvu, hana uwezo, hana thamani, hawezi kufanya chochote ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anafahamu Matendo 1 anasemaje? Matendo 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuwa na nguvu ndani ya kanisa, hatuwezi kuwa na nguvu kwa majirani zetu, hatuwezi kuwa na nguvu Samaria, hatuwezi kuwa na nguvu hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa ni Wakristo ama vijana wa kujifungia ndani wakati wote, kwa sababu hatuna nguvu. Kijana bila Roho Mtakatifu hana nguvu. Kijana bila Roho Mtakatifu ni mtu aliyeshindwa. Biblia inasema kijana, tafsiri ya kijana, kijana ni mshindi. Lakini Biblia hii pia inasema kijana bila Roho Mtakatifu ni loser. Mwambie jirani yako ni loser. Kila kitu kitakuwa kinakushinda kwa sababu hujakubali Roho Mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Asubuhi ya leo, hebu pata sababu ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo, hebu tamani kipawa hiki, kwa sababu hutaweza kushinda kwa chochote, hutaweza kufanya chochote. Unajua wanafunzi wa Yesu Kristo aliwaambia kabisa wazi wazi, akawaambia kwa sababu alijua hawawezi kushinda, akamwambia msije mkathubutu kutoka, msije mkathubutu kutoka, kwa sababu alijua wakitoka bila Roho Mtakatifu watashindwa. Akamwambia mkae humu humu ndani. Inawezekana pia. Kwa nini hatutoki? Ni kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema tunaweza tukafundishwa, tunaweza tukahubiriwa, tunaweza tukaambiwa mambo mengi mazuri, mafundisho, mahubiri. Tunahubiriwa sasa hivi, mahubiri yetu makubwa kanisani hapa ni kuwaleta wengine kwa Yesu, ni kuongezeka. Tukasema kwamba kila mwezi watu 25. Leo tuko tarehe 10, tuna watu wangapi? Watu wanaogopa kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kutoka lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Unajua mchungaji akisema nendeni, watu watakwenda kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Lakini moja ya udhihirisho wa kwamba hatuna nguvu za Mungu ni pale tunaposhindwa kuwaleta watu kwa Mungu, kwa sababu tunaogopa kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaogopa kumwambia Mungu habari za Yesu, mtu jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaogopa kwa sababu gani? Hauna nguvu, hauna uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafunzi wa Yesu walipotoka, tunaambiwa walipojaa nguvu za Mungu, walihubiri mikutano yao, watu walikuwa wanaokoka maelfu, 3,000, 10,000, 15,000 na maelfu, na kanisa likaongezeka bila shida. Kwa nini? Kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu? Ama kwa nini kijana anahitaji Roho Mtakatifu? Kwa sababu kujazwa na Roho Mtakatifu ni kufanyika mtoto wa Mungu. Hiyo ni sababu nyingine ya muhimu sana. Utasema basi mimi siwezi kutoka kwenda kuhubiri, mimi sitaki, mimi siwezi kufanya chochote. Lakini usipojazwa na Roho Mtakatifu, wewe si mwana wa Mungu. Utasema hapana mwalimu, huyu ni muongo, hapana, haiwezekani. Nikwambie, hebu angalia Warumi 8:9. Usipojazwa na Roho Mtakatifu ni uhakika wa neno la Mungu kwamba wewe si mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo, tamani ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ukamilisho, kama ulivyo ubatizo wa maji ni ukamilisho kwamba wewe umejiingiza kwa Yesu, kwa Mungu totally, yani full. Kwa maana kwamba kama bado, manake kuna shida, bado hujafanyika mwana wa Mungu, bado. Mkristo bila Roho Mtakatifu hajafanyika mwana wa Mungu. Biblia inasema Warumi 8:9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tayari ndani ya moyo wako umeshaanza kujievaluate, umeanza kutazama Roho Mtakatifu yumo? Na swali kuhusu Roho Mtakatifu kama yumo halihitaji kujichunguza sana, wala halihitaji kujiangalia sana. Roho Mtakatifu yuko, yuko. Roho Mtakatifu hayuko, hayuko. Na anayejua ni wewe, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayejua Roho Mtakatifu yuko ni wewe. Kwa hiyo asubuhi leo hebu tujifanyie assessment ya kweli. Biblia inasema, tulijifunza kwenye semina yetu, mtu ambaye hajitambui ni mtu ambaye anaishi kwa kujidanganya yeye mwenyewe. Kwa hivyo unapojifanyia assessment mwenyewe kuhusiana na Roho Mtakatifu, usijidanganye, kwa sababu anayejua ni wewe, sisi hatujui chochote. Unless otherwise Mungu atupe neno la hekima ama la maarifa la kutuambia kwamba wewe huna Roho Mtakatifu. Lakini mtu anayejua ni wewe peke yako. Hatuna nguvu ya kukuhukumu wala ya kukuleta madhabahuni kwamba wewe huna Roho Mtakatifu, pokea. Ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema yule asiye na Roho Mtakatifu si wa Kristo. Tunaweza tukawa ni mamilioni ya Wakristo ambao tuna Roho Mtakatifu. Wote kumbe si wa Kristo na wote tunakwenda jehanamu. Lakini wote tunaingia makanisani, wote tunamsifu Mungu, tunamwabudu. Tukifikiri tunakwenda mbinguni, kumbe hatuko katika safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hatuko katika safari? Kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia imeeleza vizuri kabisa, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kwa nini tujawe na Roho Mtakatifu? Angalia sana asubuhi ya leo, angalia sana, jitafakari sana, usije ukawa sio mwana wa Mungu. Usije ukawa sio mwana wa Mungu, kwa maana huna Roho Mtakatifu. Utakuwa mshindi kweli kweli, kama neno linavyosema. Jambo la tano, kwa nini ujawe na Roho Mtakatifu? Kwa sababu utakuwa mshindi kweli kweli. Kwa maana Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mkristo anahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu anahitaji ushindi. Kama hauhitaji ushindi, hauhitaji Roho Mtakatifu, na wala hauhitaji kuwa wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waefeso 8, Waefeso 6 samahani, mstari wa 12. Jambo lingine la sita, twende kwenye sehemu nyingine ya kujifunza, kutamani kujaa na Roho Mtakatifu ni utakuwa msaada kwa utakuwa na msaada wakati wote. Kwa nini ujawe na Roho Mtakatifu? Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na msaada wakati wote. Yaani msaada wako utakuwa unatembea nao. Hauhitaji msaada wa mwanadamu yoyote. Hauhitaji msaada wa mchungaji. Hauhitaji msaada wa mzee wa kanisa wala shemasi. Msaada utakuwa nao, unatembea nao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Kwa maana yeye ndiyo msaada wetu. Yaani wakati wote utakuwa ukitembea na msaada. Kwa nini Wakristo tunalialia, tunaita huku na huku, tunamuita mchungaji, tunamuita kwa sababu hatuna msaada. Tunafikiri mchungaji yeye ndio msaada. Mchungaji naye ukimpigia simu, ukimuita, naye kumbe anahitaji msaada kutoka kwako. Kwa sababu naye ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji kuombewa, anahitaji kuinuliwa. Lakini wewe umekazana unamuita mchungaji kwa sababu gani? Kwa sababu huna Roho wa Mungu, huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaada wa karibu. Ndio simu ya karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio namba ya karibu sana kupiga kuliko kwa mchungaji, kuliko kwa mwanadamu yoyote, kuliko kwa rafiki yako wa karibu, kuliko kwa mume wako, kuliko kwa mke wako. Roho Mtakatifu ni namba ya karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Yohana 14:26. Yohana 4:16.